Mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa White Sand ambapo inafanyika birthday ya mtoto wa Marioo na Paula, na uzuri ni kwamba watu mashuhuri wengi wameweza kualikika, wako hapa kwa namna moja au nyingine. Kutoka 254 tunaye kaka yetu pia. Habari yako?
Mungu anasaidia, nashukuru mzima kabisa.
Na nimefurahi kuwepo kwako hapa, na ningependa nifahamu kwanza jina lako.
Mzazi Willy Tuva ndivyo wananifahamu. Kwa miaka mingi nimekuwa kwenye industry. Mimi ndio nimechangia pakubwa kuweza kuunganisha Afrika Mashariki kupitia mziki, kupitia kwenye Mseto East Africa, kwenye Radio Citizen Mambo Mseto, na pia Citizen TV ambayo ni Mseto East Africa, ambao mpaka leo inazidi kuunganisha Afrika Mashariki kupitia mziki.
Na tumeona jinsi ambavyo Marioo alikuwa anakupa credit zako kwa maana ya kusupport mziki wake Nairobi, Kenya. Labda kukutana na Marioo kwa mara ya kwanza na support ilivyokuwa inaanza, nini kiliwakutanisha sana?
Marioo nilimjua akiwa chipukizi. Nilikuja hapa Dar es Salaam baada ya kugundua kwamba ana talanta miaka mingi sana, kabla hata Tanzania hajapenya sehemu nyingi, lakini nilikuwa nimesikiza kazi zake nikapenda. So nilikuja mimi ndio nilimtafuta Marioo, nikampatia interview, nikamsaidia kumuingiza Kenya na pia kusaidia kukuza talanta yake. Ameweza kuwa msanii mkubwa hapa Tanzania, na kama ulivyo wajibu wangu kuweza kuunite East Africa, kuunganisha East Africa, nilifanikisha kuweza kusupport muziki wake kuingia Kenya na pia kumuunganisha na Wakenya, kwa sababu Kenya pia kuna talanta. Na mimi kama mzazi lazima nishike vipaji vya wasanii wa Kenya pale, nihakikishe kwamba pia Watanzania wanawajua. Kenya lazima wasanii wa hapa pia Tanzania waweze kuleta ushirikiano na wa East Africa kuweza kukuza talanta yetu, kwa sababu sote ni wamoja. So Marioo alikuja Kenya pia, nikafanikisha collaboration ambayo imetamba sana. Alifanya na wasanii wa kama vile Father Mo, Sean MMG pamoja na Saru, walifanya collaboration ambayo ilitamba sana. So huo ndio umekuwa wajibu wangu kama mzazi, kulea vipaji, kuunganisha Afrika Mashariki na kukuza talanta.
Na kuna wakati ulifika Marioo akakuita mbele pale na akakwambia kama una chochote cha kusema zungumza. Unakumbuka ulisema nini?
Yeah, nakumbuka vizuri sana. Nilisema kwamba kwanza alinikaribisha na keki ambayo ilikuwa tamu, tunamsherekea Amara. Na ni wakati muhimu sana. Unajua, kwa ukiwa wewe ni mzazi, Mungu akikubariki ukipata kuwa na mtoto ni kitu kikubwa sana. So leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kusherekea pia wao kuwa wazazi. Langu ilikuwa ni kuwatakia kheri. Leo ni siku yao na mwanao. So nilikuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwasherekea na kusherekea pamoja na familia yake.
Na tumeona jinsi ambavyo wajomba wakiwa wanasisitiza kwa maana ya Paula pamoja na Marioo waoane haraka kabla hajapatikana mtoto wa pili. Neno lako ni lipi kwa mtu wa karibu kabisa na Marioo ambaye pia ulitambulishwa pale?
Naweza nikasema kwamba ndoa ni kitu cha baraka sana. Kwa hivyo uamuzi ni wa wawili wapendanao, wao ndio wanajua malengo yao. Lakini nafikiri kwamba kama walivyosema wajomba, hakuna kitu muhimu kama kuweza kuvishana pete, kuifanya rasmi na kuweza kuwa pamoja kama familia moja. Lakini uamuzi ni wao wawili ambao wanapendana. Wao ndio wanajua nini wanafanya, nini wanataka, lakini letu ni kuwatakia kheri.
Na kuja kwako Tanzania, tukiachana tu na birthday ya mtoto, nini ambacho kimekuleta haswa Bongo Tanzania?
Nimekuja Tanzania mbali na kuja kusherehekea Amara, kumsherehekea Marioo na Amara, pia nimekuja kwa ajili ya Few Good Men. Kuna new movement ambayo tunaanzisha, ambao tunaungana pamoja kama ilivyokuwa mwanzo, kuunganisha Afrika Mashariki, kuweza kuja pamoja stakeholders kwenye entertainment, watu ambao pia wako katika mambo ya entrepreneurship, wafanya biashara. Lengo ni kuweza kusherehekea culture yetu, tamaduni yetu, muziki wetu, kuweza kuleta network, yani kuweza kuungana na kukuza talanta zetu, muziki wetu, kuwavusha wasanii wa Tanzania, wa Kenya, wa wapi, na kuweza kusherehekea umoja wetu kwa njia mbalimbali. Lengo letu pia ni kuweza kukuza the boy child. Mara nyingi mtoto wa kiume huwa anapuuzwa sana. Kuna changamoto nyingi sana ambao wanaume wanapitia, mental health na vitu kama hivyo. Tunataka kusupport wanaume kupitia charity na vitu kama hivyo. Yapo mengi ambayo tutakuwa tunafanya. Leo tuko pale kunaitwa The Voice TZ Kinyerezi, ambapo tunafanya uzinduzi wetu rasmi, lakini tutarudi rasmi kwa ajili ya sherehe ya Few Good Men. Kwa hivyo wewe ambao unatazama, jua kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ambao kinakuja, ambao ni The Few Good Men. Inaunganisha watu kutoka, wanaume kutoka hapa Kenya, Tanzania, Uganda na Afrika kwa ujumla. Naam.
La hapo hapo unaweza kuongezea kwa maana ya kusema chochote kile ambacho unaweza kukisema, lakini kabla hujakisema wewe, ngoja nikuulize, na kwa nini imekuwa Kinyerezi?
Na sio sehemu nyingine?
Kwa sababu kwanza The Voice ni sehemu moja nzuri sana, tusidanganyane. Ni sehemu ambayo ukienda ina kila kitu. Kuna sehemu ya parking kubwa kwanza, kuna klabu nzuri, kama unapenda kula kuna sehemu za kula nzuri, yani kuna kila kitu all in one. So it's an amazing place. Pia ni sehemu ambayo ni ya kileo, ni ya kisasa. So nilichagua pale kwa sababu pia naamini kwamba watu wengi pia wataweza kufika.
Gadizo, una lolote la kumuuliza brother?
Nilikuwa natamani kufahamu umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu na umesaidia wasanii wengi sana.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikusukuma zaidi kuweza kumsaidia Marioo aweze kupenetrate kwenye muziki wa East Africa, lakini basically kwenye muziki wa Kenya?
Marioo kwanza, mbali na muziki, Marioo ana story. Marioo ni msanii ambaye maisha yake ni kama kijana wa kawaida. Amepitia mambo mengi sana. Amehustle kama vijana wengi sana. Ni jamaa ambaye amehangaika, lakini yeye ni role model, kielelezo kwa vijana wengi sana. Nilisikia story yake wakati nilipokuja hapa, nilimuhoji, akafichua vitu vingi sana, vitu ambavyo watu wengi hawafahamu. So nikaona kwamba huyu ni mfano kwamba unaweza toka mahali ambapo ni familia ya kimaskini, hauna kitu, na ukafikia upeo wa ndoto zako na mafanikio yako ukiwa na bidii na talanta na nidhamu. Marioo ana nidhamu ambayo haina, yaani siwezi kusema wasanii ambao wana nidhamu na wasanii ambao pia wana talanta kubwa lakini ni wanyenyekevu. Marioo ni mmoja kati ya wachache.
Hapana, ni mwamba kabisa kutoka 254. Tumezungumza naye mengi sana na ana kitu kikubwa ndani ya Bongo kuiunganisha East Africa kwa pamoja, si jambo dogo. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dumu ya mwanaume. Nyuma ya kamera naitwa mwanangu wa nguvu. Unaweza kumuita kwa jina lile lile ambalo limenyoka kama Lula.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.